Ni miaka 18 tangu dunia ianze kuadhimisha siku ya kimataifa ya kupinga utumikishwaji na ajira kwa mtoto duniani kote.
Tangu mwaka 2002 Shirika la Umoja Mataifa liliteua siku ya tarehe 12 kuwa ni siku maalum ya kupinga utumikishaji wa watoto. Na mwaka huu tuna kauli mbiu inayosema tutokomeze utumikishaji wa watoto katika kipindi hiki ambacho ugonjwa wa korona upo, na tufanye zaidi ya kile ambacho tumefanya huko nyuma.
Siku hii ilianzishwa na Shirika la Kazi Duniani ILO mwaka 2002 kwa dhumuni la kutoa elimu na kufanya utetezi wa kuzuia ajira kwa watoto. Mtu mmoja anaweza kuhoji, ni kwa nini tunazungumza utumikishwaji wa watoto wakati huu? Jibu lake ni jepesi kabisa.
Kwa mwaka 2016 takwimu inaonyesha kwamba jumla ya watoto milioni 152 wako kwenye kazi ambazo ni za utumikishwaji. Na katika hao asilimia 58 ni wavulana na asilimia 42 ni wa kike. Na asilimia kubwa ya watoto zaidi ya asilimia 71 wako kwenye sekta ya kilimo, kuonyesha kwamba kilimo kina eneo kubwa sana la utumikishaji wa watoto. Ni takriban watoto milioni 108. Lakini tunazungumza kwamba watoto walioko chini ya umri wa miaka 18, kati ya miaka 5 mpaka 17, asilimia 48 au watoto milioni 73 wamo kwenye ajira hatarishi, yani mazingira hatarishi. Nikienda kwa undani zaidi katika hawa watoto milioni 73, asilimia 48 ni watoto kati ya miaka 5 mpaka 11. Asilimia 28 ni watoto wanaotumikishwa wana umri wa miaka 12 mpaka 14, na asilimia 24 ni watoto wenye umri wa miaka 15 mpaka 17. Lakini asilimia kubwa ya watoto hawa wanaotumikishwa ni wale waliopo kwenye aina mbaya zaidi ya utumikishwaji, ni watoto wa kiume. Kama nilivyosema, watoto wa kiume wengi wako kwenye utumikishwaji, lakini watoto wa kike wako zaidi kwenye utumikishaji wa majumbani, domestic work na social services kama mahoteli na maeneo mengine. Na nimesema asilimia 71 ya watoto wanatumikishwa kwenye kilimo, lakini sekta ya huduma wako asilimia 17 na viwanda ni asilimia 12. Kwa Afrika, mtoto mmoja katika watoto watano yuko kwenye utumikishwaji, ambao ni asilimia 19.6. Kwa hiyo bara la Afrika ndilo linaongoza kwa utumikishwaji, likifuatiwa na bara la Asia, bara la Amerika ya Kusini na kidogo Europe. Nchi kama Canada na Marekani, swala la utumikishaji wao walishaliondoa siku nyingi.
Kumekuwa na sintofahamu ya tafsiri ya utumikishwaji wa watoto miongoni mwa wanajamii, huku wazazi wengi wakiamini huko ni kuwafunza kazi watoto.
Tulivyozunguka zunguka hapa, tulikutana mama mmoja anasema yeye hamtumikishi mtoto bali anamfundisha kazi mtoto. Kwa hiyo unaona kwamba uelewa wa kuwatumikisha watoto ni kitu ambacho hakijaeleweka vizuri. Lakini pia tumeona kwamba na uchumi pia, ukiboresha uchumi unaweza ukatokomeza kuwatumikisha watoto. Lakini pia elimu pia, kwamba watoto wakisoma labda utumikishwaji utapungua. Kwa hiyo mimi naomba nisikilize Tabora mtafanya nini? Je, kuna uelewa huo? Je, tufanye nini zaidi ili watu waelewe na tutokomeze kuwatumikisha watoto?
Lakini kwa nini watoto watumikishwe? Zipo sababu nyingi zinazotajwa, lakini inayoshika bendera na kuongoza njia ni umasikini.
Amesema hapa Karugendo, anasema tumekwenda kuwauliza kina mama kwamba nyinyi kwa nini mnatumikisha watoto. Wakina mama wakasema sisi tunawafundisha namna ya kufanya kazi. Sio hivyo, sio hivyo kabisa. Hapa kuna mtu anaacha kuwajibika, kuna familia inaacha kuwajibika, kuna jamii inaacha kuwajibika. And then mtoto ni matokeo ya hiyo hali ya kutokuwajibika. Kazi ya kumlea mtoto apate chakula, avae nguo na nini, ni kazi ya familia. Ndicho chombo cha kwanza kabisa. Inafanya malezi, inamkuza mtoto, inamlea, inamtunza. Ana majukumu. Akifika miaka 7 mtoto anatakiwa aende shule. Wakina Ashura na wakina Amina mnisikize vizuri. Hatusemi kwamba mama asimfundishe mtoto namna ya kuosha sahani, namna ya kuosha sufuria, namna ya kusonga ugali. Hatumaanishi kwamba mama asifundishe watoto jinsi ya kudeki pale nyumbani, namna ya kutandika vitanda, namna ya kupasi nguo zao, namna ya kufua nguo zao. Hatusemi hivyo. Hatusemi hivyo. Hizo sio ajira, hayo ndio malezi. Na kama pale pembeni familia ina kabustani pale, hatusemi kwamba mama asimchukue binti yake au mabinti zake na vijana watoto wakaenda pale bustanini akaonyesha jinsi ya kutengeneza matuta, jinsi ya kuweka samadi na jinsi ya kupanda mbegu na kusia na vitu vingine. Hatusemi hivyo hata kidogo. Nataka kujibu hilo kwa sababu akina mama wamesema huko kwamba sisi tunamfundisha mtoto kazi. Hatusemi kwamba mama asichukue jukumu lake pale kuwaonyesha watoto na kuwafundisha jinsi ya kutengeneza vitumbua pale, jinsi ya kutengeneza chapati na vitu vingine. Hatusemi hivyo hata kidogo. Tunachosema sisi ni kwamba walelewe, watunzwe. Tunachokataa sisi ni kumwacha mtoto sasa badala ya kwenda kwenye majukumu ya msingi, kwa mfano kwenda shule, mtoto anachukuliwa hapa anapelekwa katika soko la choma, soko la choma, anakaa pale anapanga viazi pale, anauza. Hiyo tunakataa. Tunakataa mtoto. Kwa mfano sasa hivi tulipokuwa na hii COVID-19 ambayo inaendelea bado, watoto walikwenda nyumbani. Walipokwenda nyumbani kule, badala ya kukaa kule nyumbani, sasa hivi tunarusha vipindi vya radio vinarushwa, television wanarusha, na tukataka sisi watoto wakae nyumbani. Asante Mungu tulielewana katika jambo hili. Tukasema watoto wakae nyumbani wafuatilie hivyo vipindi. Kwa sababu tulichukua mfano wa vita kuu ya pili ya dunia mwaka 1939 mpaka mwaka 1945, miaka 6 watoto walikuwa hawasomi, pakazaliwa elimu ya watu wazima pale. Na leo tunavyozungumza hapa tunakopi kutoka hivyo. Palitokea vita kuu ya kwanza ya dunia, watu hawakusoma, wakafanya kwa distant learning, ndio pakazaliwa open universities na vitu vingine vya namna hiyo. Leo tumeanzisha vipindi vya radio kwenye television vinakwenda mpaka weekend, watoto wale walioko madarasa awali wanafuatilia vipindi hivyo. Sasa iweje utuambie kwamba wewe unamfundisha mtoto kazi, una mtoto sisi tumemrudisha nyumbani ili adurusi, asome notes alizokuwa anapewa na mwalimu, ajifunze pale pale nyumbani, alafu leo tunaambiwa kwamba mtoto huyu anapelekwa sokoni, anakwenda kuuza viazi, anakwenda kuuza vitumbua, anakwenda kuuza mchicha, anakwenda kuchunga ng'ombe, anakwenda kupalilia shamba la tumbaku, au anakwenda kuvuna. Kipindi hiki tunavuna, yuko kwenye shamba la mpunga. Hilo tunakataa sisi kama mkoa, tunasema no way. Nilikuwa natoa mfano hapa Father Maziko, nikasema punda ukimpakia mizigo hivi, ukampakia akabeba mizigo, alafu ukachukua na kapunda kale kadogo ndama yule, naye ukampakia hivi, punda haondoki, anaketi, haondoki kabisa, haondoki, anakataa, punda hatoki pale. Kama mnataka mnene mkajaribishe. Punda yeye anajua kwamba mtoto wangu mimi huu mzigo huu ukimbebesha huu, kwanza huyu mtoto atakufa, atavia na nini. Kwa hiyo sasa tuseme nini? Kwa hiyo punda anajua kuliko sisi binadamu.
Tulivyoangalia katika maeneo yetu, kweli kuna utumikishaji wa watoto hasa katika eneo hili la Tabora Manispaa, na tatizo hili linatokana na umaskini au hali ngumu katika familia au katika kaya. Lakini kuna watoto wengine wanaingia katika hizi ajira za utumikishwaji, sio kwamba wazazi wameridhia. Unakuta wazazi wako bize na majukumu, kwa hiyo hawana hata muda wa kuangalia watoto. Watoto katika makundilika wanaenda kwenye masuala zima ya utumikishwaji.
Kitu tunachotaka tuombe katika huu utumikishaji wa watoto, haujui katika mtoto yule kama mtoto, nadhani wewe ulivyozaliwa ulizaliwa na watu wawili. Sasa mtu sengine ukiondoka ukamwachia mtu mmoja, hujui kama mama anakuwa na mambo mengi sana.
Mama amebeba ujauzito, mama amezaa, mama apike, mama atoke hapo aende atafute hela. We baba sengine umemkataa yule mtoto. Sasa yule mtoto lazima watakaa na mama, atasema sasa mama, leo hatuna kitu, mimi naenda kufanya kazi kwa Ashura, na we mama nenda kafanye kazi kwa fulani ili tupate hela ya kula. Ndio maana watoto wetu wanaendelea kufanya nini? Kazi. Hilo nalo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunaomba tupalangane sana kwa hawa baba wanaotuzalisha. Wewe baba na mama shikeni jukumu, sio mtoto aende kulima mpunga aingie shambani, hapana.
Ni sehemu tu za sababu kede wa kede zinazozalisha utumikishwaji wa watoto nchini. Lakini kwa nini Shirika la Kazi Duniani linakemea kwa nguvu ajira hizi kwa watoto?
Kazi za mtoto au child work ni kazi ambayo haiathiri afya ya mtoto, maendeleo yake binafsi au kuingilia masomo ya mtoto. Lakini child work au kazi za utumikishwaji ni kazi zile ambazo zinamwathiri mtoto kiafya, kimaendeleo binafsi, lakini pia inamnyima fursa ya yeye kuona nini anahitaji kuwa atakapokuwa mtu mzima. Kwa hiyo mara nyingi ndiyo imekuwa inawachanganya sana wananchi. Tunatakiwa tuangalie athari unapomfanyisha kazi mtoto, athari za kiakili, kimwili, kijamii na kimaadili. Lakini lingine, kuingilia masomo. Mtoto anaenda kufanya kazi wakati mtoto anatakiwa abaki shuleni. Kwa hiyo hiyo inazuia mtoto asiende shule, lakini namlazimisha mtoto atoroke shule, na hivyo kuwepo na utoro mkubwa sana, kwa sababu tu mzazi anataka aende akafanye kazi ambazo anasema yeye anamfundisha, lakini amemuondoa kutoka kwenye kazi ambayo ni ya msingi kwake yeye.
Ikiwa madhara ni makubwa kiasi hiki na sababu za tatizo zinafahamika, je, jamii ifanye nini kujinasua katika jambo hili?
Kwa kufanya kazi kwa bidii, tunaongeza usalama wa chakula nyumbani. Ukiongeza usalama wa chakula nyumbani na ukawa na ziada, ile ziada ndio unaweza ukawekeza. Kwa kuwekeza ile ziada ndio unaweza ukasomesha, ukapata mahitaji muhimu ya maisha kama chakula, mavazi, elimu, afya na hata burudani. Na tukipata elimu nzuri, elimu ni uwezo wa mtu kumudu mazingira yake. Tutabadili fikra, kwa sababu ndugu wajumbe, mnajua kabisa mtu ambaye ana elimu ya kawaida hata akipata fedha nyingi anaweza, mali bila daftari hupotea bila habari. Kwa hiyo anaweza kapata hela nyingi lakini zikaishia kutapanywa bila kujenga nyumba, bila kusomesha, bila kuwa na chakula cha kutosha. Kwa hiyo elimu, kama tunavyoweka mkakati kwamba tuhakikishe tunapofika labda 2025 kila familia iwe na mtu aliyekwenda chuo kikuu, ina maana tutaleta mageuzi ya fikra katika mkoa wetu. Kwa kuleta mageuzi ya fikra katika mkoa wetu, ule umasikini wa kipato na wenyewe unapungua. Niende kwenye saikolojia kwa kifupi kabisa. Mtaalamu mmoja Erik Erikson alisema hivi: mtoto toka anapozaliwa mpaka anapokufa mtu mzima anapitia stage mbalimbali, na stage moja inasaidia stage nyingine. Mtoto anayeruka stage moja, ile stage huwa inajirudia baadaye maishani. Kwa mfano, stage ya kwanza kama nilivyosema ni pale mtoto anapokuwa karibu na mama. Ule ukaribu wa mama na mtoto, kubebwa mgongoni, kunyonyeshwa, kukumbatiwa, kunajenga kujiamini baadaye katika maisha ya mtoto. Mtoto anapoanza kutambaa, kukimbia, kucheza, baadaye atakuja kuwa mbunifu. Sasa fikiria kwa mfano, mtoto ameruka stage ya kutambaa. Yaani badala ya kutambaa kutambaa, alafu anatambaa kwenda ofisini. Kwa sababu ile stage si aliruka, lazima atairudia. Pointi yangu ni nini hapa? Mtoto anatakiwa kuwa huru, kucheza, kujifunza, kuongea na wenzake kama sehemu ya kukubalika katika jamii. Mtoto anayeruka stage hiyo kwa kufanyishwa kazi, akija kuwa mkubwa atakuwa mkatili, hatakuwa na huruma, hata samehe, kwa sababu hakupata muda wa kucheza na kupendwa, alipewa ukatili, atakuja kuwa mama mkatili au baba mkatili. Kwa kifupi, umasikini wa kipato ni chanzo cha ajira za lazima kwa watoto. Tuanze kuondoa umasikini wa kipato, tuwekeze katika elimu, tuondoe umasikini wa kipato, watoto waishi kwa furaha na amani. Sio tu tutakuwa na mkoa wenye afya ya akili, bali tutakuwa na mkoa wenye maendeleo kama ambavyo Mheshimiwa Mkuu anapenda kusema.
Kwa hiyo tuondoke hapa sasa tukisema hivi, ajira za watoto ambao wanaajiriwa katika maeneo mbalimbali ya kiuchumi tumezipiga marufuku katika mkoa huu. Narudia, nasema katika nafasi yangu kama mkoa, ni aibu kubwa sana kusikia watoto wanatumikishwa kule Kitunda, wanapelekwa kule Sungwangwanda, wanapelekwa kule Igunga, wanakwenda kwenye machimbo, wanapelekwa katika mashamba ya tumbaku. Hivi sasa hivi wengine wanakwenda kule, wako katika mashamba ya mpunga, tumbaku tumeshavuna tayari, wanatumikishwa na bebeshwa mizigo. Siku ya leo tarehe 12 mwezi wa 6 2020 iwe ni siku ya kuweka alama na kuweka agano jipya kwamba tunasimamisha ajira zote za watoto. Na kwa nafasi yangu sasa nawaagiza wakuu wa wilaya, wakuu wa polisi wa mikoa na wilaya, kwa maana ya mkoa wetu wa Tabora, wote polisi kata, wote saka watoto wanaotumikishwa mitaani, chukua hatua, nenda kasome sheria. Acha habari ya kuniambia hivi mkuu wa mkoa amesema, mkuu wa mkoa amesema. Kusema mkuu wa mkoa amesema ni kukwepa wajibu. Sema mimi mtendaji wa kata nimesema, kwa nafasi yangu ndiye mwenyekiti wa usalama wa kata. Mimi polisi kata nitasimama katika nafasi yangu. Hii kitu itaondoka. Na kabisa nasema hii kitu kwa sababu mimi sasa nimepata mshawasha wa kutosha. Nitaingia katika hiyo eneo. Tutasakana huko kwenye haya mashamba humo. Watoto warudi. Sasa hivi tunazungumza COVID-19 na vipindi vina run CGFM, Mungu awabariki VOT na wale wengine wote mnaopeleka matangazo mrefu. Watoto wakae nyumbani wasome, na ratiba tumetoa. Tukiwakuta sisi watoto wako kule, tunamwambia baba yako nani, mama yako nani, twende akatuonyeshe. Mzazi, simama katika nafasi yako kama mzazi. Wewe ndio unayofanya kazi ya kuhakikisha kwamba unawasaidia watoto wako. Wala usiseme kwamba unajitolea. Hakuna mtoto mzazi anajitolea. Watoto leo ninajitolea kwenda kuwanunulia nyama. Watoto leo nakwenda kuwanunulia nguo. Wewe ni wajibu wako, umetuzaa baba na mama, wewe ni wajibu wako kutulea na kututunza, na ndio maana tukifika tunasema Mungu mbariki mama. Na ndio maana amri inasema waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi hii. The only amri ambayo ina bonus ndani yake, ukimheshimu baba na mama maisha yako yatakuwa marefu. Kama baba amepewa nafasi kubwa namna hiyo na kumpa mtoto bonus ya maisha yanakuwa marefu simply because amemheshimu. Baba na mama, simama katika nafasi yako. Zuia ajira za watoto toka pale nyumbani.
Dunia kupitia shirika la kazi duniani imejiwekea malengo ya kutokomeza kabisa utumikishwaji wa aina yeyote hapa duniani ifikapo mwaka 2025, ikitanguliwa na mwaka mzima wa 2021 uliotengwa kuwa mwaka wa kupinga utumikishwaji tangu Januari hadi Disemba. Kwa niaba ya shirika la kazi duniani ILO na mpiga picha Rashid Rukungu, mimi ni Christian Edward.